Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Heri ya mwaka mpya. Mwaka 2023 tayari umeanza na tuko hapa Temeke tunapiga story na wadau wa michezo. Tunajua sasa hivi Ligi Kuu Tanzania Bara tayari imeshamiri vibaya, lakini pia tunaelekea kule kwenye Kombe la Mapinduzi na niko na mzee wangu hapa. Habari yako?
Salama salama.
Heri ya mwaka mpya.
Na kwako pia.
Kwa jina nikutambue kama nani?
Mimi naitwa John Bosco Kapinga.
John Bosco ni mdau wa timu gani?
Mimi nampenda mnyama.
Mnyama Simba.
Ndio.
Simba mpaka sasa tumeona mechi ya mwisho kucheza Simba ameshinda goli 7. Mechi za mwisho zimekuwa na rekodi nzuri sana kwa Simba. Kipi ambacho unakiona kwenye timu yako kimebadilika?
Mabadiliko yapo kwa sababu ameongeza mtu na yule mtu kweli amekuja kuongeza kitu pale ndani ya kikosi cha Simba na timu yetu kwa ujumla.
Unamzungumzia
Saido ameongeza kitu katika uchezaji wa Simba Sports Club na hata performance yake jinsi alivyoperform, aliperform vizuri sana tofauti na timu ambazo amepita mwanzo zote. Pale amekwenda amekutana na wataalamu ambao wanajua kucheza mpira.
kwa kuongezeka kwa Saido, kitu gani ambacho unakiona kwenye timu kuelekea klabu bingwa pia labda pia Ligi Kuu Tanzania Bara? Bado tunaona mbio za kukimbilia ubingwa zipo, ikitokea na mpinzani wako sasa hivi Yanga ambaye ndo anaongoza ligi.
Mimi nasema bado mbio za ubingwa ziko wazi. Ziko wazi kwa sababu yeye anashinda, mimi nashinda. Tena kwa idadi kubwa ya magoli. Sasa inategemea na jinsi gani yeye atakavyokuwa anajipanga kwenda kumalizia mechi zake na mimi jinsi nitakavyojipanga kwenda kumalizia mechi zangu. Lakini natumaini tutafanya vizuri zaidi na hasa mechi yetu sisi na yeye ya mwezi wa 4 tarehe 9.
Saido atafanya maajabu.
Saido atafanya maajabu makubwa kwa sababu kakutana pale mbele na wataalamu ambao wanajua mpira, wanajua kucheza vizuri sehemu ya umaliziaji. Natumaini atafanya vizuri.
Ukiwa mechi ya mwisho umeshinda goli 7, mpinzani kule mechi yake dhidi na ambayo amecheza ya mwisho tumeona mpinzani apata goli 1 dhidi ya Mtibwa Sugar pale Manungu mkoani Morogoro. Unadhani ni kitu gani ambacho kinamfanya mtani kupata magoli machache sana, ingawa yeye ndo ambaye yuko kileleni sasa hivi na anadai baridi ni kali sana?
Sawa, yeye anadai kule kileleni baridi ni kali sana, lakini kilichomfanya yeye apate ushindi mdogo kwa sababu ya performance ya wachezaji wake wakiwa uwanjani. Kujituma ndio wapo, lakini kuna mapungufu yanaonekana kwa baadhi ya wachezaji wanavyocheza uwanjani. Sasa hilo ni tatizo kuelekea kwenye ubingwa wake anaotetea, kwa sababu unakuja kukutana na mtu kama alivyocheza EF vile mechi ile ya mwisho wa raundi ya kwanza, akikaziwa au kimkazia, matokeo yote unaweza ukayapata, hakuna cha ajabu.
Sawa sawa. Tunaona sasa hivi tunaelekea Mapinduzi na wapinzani wako wakubwa ambao kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, tukimaanisha Yanga, Azam, huku wanafanya vizuri kwenye Mapinduzi kule. Unadhani timu itakuwa imejipangaje, kwa sababu pia uko na wapinzani wako wakubwa sana ambao huku Ligi Kuu Tanzania Bara wanafanya vizuri na kule Mapinduzi unaenda kukutana nao?
Asante. Kwanza nashukuru kwamba timu inayoongoza kucheza fainali nyingi za Mapinduzi ni Simba Sports Club. Yeye ndo amecheza fainali nyingi kuliko timu yoyote. Na natumaini mwaka huu kwa sababu nina wachezaji wazuri na kwenda na wachezaji wazuri na kikosi kizuri, natumaini tutafanya vizuri na kulitetea kombe letu na kurudi nalo bara. Ndio.
Sasa kwa hiyo kwa matokeo haya ambayo unayapata, nadhani kuna umuhimu wa kuongeza mwalimu wa kigeni pale.
Mwalimu wa kigeni kuja ni muhimu, na pia kuongeza wachezaji forward angalau wawili pale mbele wa kumsaidia John Bocco na Moses Phiri ni muhimu zaidi. Ili tuwe na kikosi ambacho ukitoa mtu ukiweka mtu anajulikana hapa tumeweka nini, tumeweka mashine mzuri.
Kwa tetesi ambazo zinasema kwamba Bobos ambaye Yanga walikuwa wanamhitaji, inasemekana kwamba amemkosa na Bobos anaangukia pale kwa Wekundu wa Msimbazi, timu yako, kwa sababu inasemekana kocha wa Vipers anatua pale Simba. Unadhani kuna msaada wowote ambao Bobos atauonyesha?
Ngoja tuone kama atakuja kweli Simba huyo Bobos, tutaona na huyo kocha wake, tutaona nini kitachokuwa kinaendelea ndani ya Simba. Kwa sababu huwezi kusema sasa hivi kwamba mchezaji amekuja ata perform kama alivyokuwa anaperform Uganda. Hapana, tumeona wachezaji wengi wakija Tanzania wanakosa kuperform vizuri. Mmoja wapo Mavugo kule aliwika sana, amekuja hapa amecheza mechi lakini ameondoka hapa hajafanya Hajatoa msaada mkubwa kwa timu yake ya Simba. Lakini yeye tumwache, ngoja aje na huyo kocha aje, tutaona vitu vyao. Maana mpira ni mchezo wa wazi, unachezwa uwanjani.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.